Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hivi nyinyi huko kwenu mtu akifa ndugu au jirani tu, msiba huo unagharimu shilingi ngapi? Yaani gharama za msiba mpaka unaisha huwa wametumia kama shilingi ngapi hivi? Okay, piga hesabu then nisikilize kidogo. Sasa siku 10 za maombolezo na mazishi ya aliyekuwa malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa pili ziligharimu bilioni 475.9 za Kitanzania. Fedha mingi kweli kweli. Hapa nazungumzia laki laki nyingi, milioni milioni nyingi, mpaka kuja kufika kwenye bilioni 400. Kuna fedha mingi sana hivi, au sio bana eh? Sasa taarifa ya hazina imeeleza kuwa mazishi aliyekuwa mtawala wa kifalme wa Uingereza Queen Elizabeth yaligharimu na mfuko wa hazina wa serikali, ambapo ofisi ya nyumbani kwa malkia wa idara ya utamaduni, habari na mchezo alitumia kiasi kikubwa zaidi. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa hazina, shilingi bilioni 216 zilitumiwa na ofisi ya nyumbani, idara ya utamaduni ilitumia shilingi bilioni 166, usafiri shilingi milioni 750, jumla ya madola na mambo ya nje shilingi milioni 613.2, ulinzi shilingi milioni 845, ofisi za Ireland, Scotland na Wales shilingi bilioni 6.75. Malkia Elizabeth wa pili alifariki dunia Septemba 8, 2022 akiwa na miaka 96 na alizikwa Septemba 19, 2022, mazishi ambayo yalihudhuriwa na viongozi takriban 500 pamoja na waombolezaji zaidi ya 2000 waliotoa heshima za mwisho kwenye jeneza lake, au sio? Sasa jaribu kukompea uone ukubwa gani ambao Queen Elizabeth wa pili pamoja na taifa zima la Uingereza liliweza kutumia fedha nyingi sana. Hapa nimemention tu baadhi ya matumizi ambayo fedha hizo zaidi ya bilioni 473 zilitumika. Kama ambavyo nimesema hapo nyuma, kuna usafiri, kuna masuala ya idara ya utamaduni ya nyumba, kwa maana ya eneo ambalo malkia alikuwa akiishi, sisi tunaita palace, au sio? Sasa kuna kategori nyingi nyingi hapa umeweza kuzimention kwa maana ya zile ofisi za Ireland, Scotland na Wales, na zenyewe zipo katika empire ya Malkia Elizabeth wa pili, zilitumia zaidi ya bilioni 6.75. Kwa kuja kujumlisha fedha hizo zote unapata zaidi ya fedha bilioni 473.9 fedha halali za malipo ya Kitanzania, fedha mingi sana. Ni msiba tu wa Malkia Elizabeth wa pili kutoka huko katika falme za Kiingereza, au sio bana? Sasa weka comment yako hapo niambie bana, huko kwetu bana tunatumia fedha ngapi katika mazishi, au sio? Mimi ni Voice of Siraji, fuata Instagram kama Voice of Siraji underscore, niite Mr. Hello again. I'm signing out, bye bye and enjoy.